Nilikuwa najaribu kuzungumza na watu wengi namna ambavyo wakati mwingine ukitazama mashabiki wengi wa Simba, pengine ukitazama huko mitandaoni wapo baadhi ambao wanamnyoshea sana kidole mwalimu Pablo na benchi lake la ufundi, lakini ukitazama moja ya changamoto ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa imeikumba Simba kwa msimu mzima, na nadhani kupitia mchezo wa leo inakuwa ni sehemu tu ya kutujulisha kwamba Simba msimu huu wana hii changamoto, ni changamoto ya wachezaji wake kupata majeraha ya mara kwa mara. Kuna mahala kuna jambo inawezekana haliko sawa ndani ya timu, kwa sababu ukitazama kumekuwa na utaratibu wa wachezaji wa Simba kupishana tu, wakati huyu anapona kuna mwingine anapata majeraha, mwingine akipona, maisha yamekuwa hivyo. Jaribu kuwa ya yani ni michezo michache sana ambayo Simba msimu huu wamecheza wakiwa na kikosi chao ile full squad, ikiwa inampa mwalimu uhuru wa kuchagua ni watu gani waanze, watu gani wawe nje ya kikosi, kwa sababu unaangalia wanaelekea kwenye mchezo wa leo, Shomari Kapombe hakuwa sehemu ya kikosi, Jonas Mkude kwa muda mrefu sasa anaonekana ni mtu ambaye yuko nje ya kikosi na yeye.
Yaani hawawezi wote wakawa 100%.
Kwenye idara ya ushambuliaji leo John Bocco hakuwa sehemu ya kikosi, mchezaji ambaye kwa siku za karibuni amepewa nafasi ya kucheza mechi nyingi sana ili kurejesha ile confidence ambayo ilionekana kupotea mwanzoni. Halikadhalika Peter Banda hakuwa sehemu ya kikosi leo hii kutokana na majeraha. Israel Patrick Mwenda naye pia hakuwa sehemu ya kikosi kwenye mchezo wa leo. Clatous Chama tunafahamu alirejeshwa Dar es Salaam kwa sababu na yeye pia hali yake ya kiafya haikuwa sawasawa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya wachezaji ambao pengine wangeweza kuisaidia Simba walikuwa sio sehemu ya kikosi siku ya leo. Mbaya zaidi mpaka goalkeeper Aishi Manula naye alikuwepo kwenye benchi la Simba, alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao wameandikwa kwenye benchi, lakini nakumbuka kupitia Azam TV Alex kuna moja ya video iliyomuonesha Aishi Manula akiwa bado ana plasta kwenye kidole chake cha mkono. Ni ishara ya kwamba pamoja na uwepo wake pale na kuandikwa kama sehemu ya wachezaji wa benchi, lakini bado alikuwa hajapona ile 100% fit. Kwa hiyo bado na yeye aliwekwa kama sehemu ya watu wa dharura. Kwa hiyo nadhani moja ya kitu ambacho kiukweli kilimnyima uwanja mpana mwalimu Pablo wa kupata watu sahihi wa kuwapa mbinu zake ili wakapambane leo ilikuwa ni kuwakosa sehemu kubwa ya wachezaji muhimu wa kikosi chake, na kwa kiasi kikubwa nadhani ilibaki walihitaji zaidi bahati Simba kutoka salama kwenye mechi ya leo kuliko uhalisia. Uhalisia ulikuwa unawabana sana, fomu ya Yanga katika msimu mzima namna ilivyo, na mwenendo wa Yanga katika msimu mzima ulivyo, mwenendo wao Simba msimu mzima namna wanavyokwenda. Nafikiri leo ilikuwa ni sehemu tu ya wao kudhihirisha kwamba huu msimu sio wa kwao.
Okay, nusu fainali ya pili inataraji kupigwa kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, ambapo Azam FC itaonyeshana kazi na Wagosi wa